Sasa serikali imewezesha makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na moja, kutenga 30% ya zabuni itakayotekelezwa katika halmashauri zote nchini. Lakini pili, kupitia mapato ya ndani ya halmashauri zote nchini, serikali imeendelea kutenga 10% ya mapato ya 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu kwa masharti nafuu. Na tatu, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana inawezesha miradi mbalimbali ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kushirikiana na serikali na sekta mbalimbali kutathmini na kuboresha sera na miongozo yake ili kuhakikisha kuwa vijana wanaendelea kutengewa fedha kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza miradi pamoja na kuweka sera rafiki zaidi za kuwawezesha kujipatia mitaji. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Latifa, swali la nyongeza.
Asante. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini sasa serikali haioni haja kupitia wizara hii ya vijana kuandaa na kuratibu mipango mbalimbali ya kuzisimamia wizara za kisekta ikiwepo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Madini, Wizara ya Biashara ambazo zinaenda kuwagusa vijana moja kwa moja ili kutenga sasa walau 5% ya kuweza kuwapush vijana ili kuondokana na kupunguza tatizo hili la ajira? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Latifa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari kwa maagizo yake mahususi Mheshimiwa Rais amekwisha kuanza kutekeleza hicho Mheshimiwa mbunge anachokisema. Cha kwanza, katika wizara zote ilikuwa ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya utekelezaji ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwenye wizara zote za kisekta ambazo zitapewa bajeti kwa mwaka wa fedha zihakikishe zinatenga fedha kwa ajili ya kuandaa kwanza, moja, kutengeneza fursa za ajira, lakini pili, kuandaa mazingira ambayo yatawasaidia vijana kuweza kupata nafasi mbalimbali za kupata kazi kwenye maeneo hayo. Mojawapo kwenye Wizara ya Kilimo tunayo program ya Building Better Tomorrow. Wizara ya Viwanda na Biashara tuna mradi ambao ni huko upande wa ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo wananchi zaidi ya milioni 24 wamekuwa wanufaika kwa trilioni 2.8 kwa ajili ya kupewa fedha za mitaji mbalimbali. Lakini pia kwenye Wizara ya Madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha program ya Mining for Brighter Tomorrow ambayo tayari tumekwisha kuanza kuwatambua vijana wanao kwenye uchimbaji, kuwapa vitalu vya kuchimba na kuwawezesha vifaa. Na kwenye wizara nyingine ya Biashara na Viwanda nako tunaendelea kutanua ajira, na ilikuwa ni pamoja na kurekebisha sera yetu ya uwekezaji ndani ya nchi. Lakini pia upo wizara nyingine ya Fedha ambayo tuna fomu maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, fomu namba 15A na 15B inayoitaka Wizara ya Fedha kuwasilisha kwenye miradi ya maendeleo fedha zote zinazotolewa kwenye mwaka wa fedha kwenda kwenye miradi mikubwa na ya kimkakati ya maendeleo, ni ajira ngapi za moja kwa moja zinazozalishwa kwa ajili ya vijana na mitaji na nawezeshwa kwa namna gani, na pamoja na wizara nyingine. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa, niishie hapo. Asante.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunahamia ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga anauliza, je, lini serikali itaigawa kata ya Mwangeza kuwa kata za Ikulu, Mwangeza na Dominila na vitongoji vya Midimbwi, Nyeri na Mulumba kuwa vijiji? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri TAMISEMI Zainab Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala upo kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa sura 287 na 288 pamoja.